Naam, bila shaka hujambo mpenzi mtazamaji wa Chivihi Media. Karibu sana katika Sports Smiles, wasaa ambao wana michezo huwa tunakutana yale yote ambayo yamejiri viwanjani. Kubwa leo hii tutakwenda kuangalia sajili na tetesi mbalimbali za sajili ambazo zimejiri hapa Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania. Mwamba wa Lusaka ametangazwa Young Africans, lakini pia wengi wanatajwa huko Simba wakionyesha nia ya kumtaka Faisal Salum mara baada ya kuondokewa na Clatous Chota Chama aliyetimkia huko Jangwani. Utakuwa nami Heri Abdallah pamoja na Ayman katika uchambuzi wa matukio haya muhimu kwa siku ya leo. Karibu tuungane. Naam, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba nitakuwa na Ayman na tayari niko naye hapa. Ayman, habari za leo?
Ah, safi. Mambo vipi?
Safi, mambo yanakwenda?
Fresh, za muda mrefu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah,
Bwana, tumerejea tena leo katika Sports Smiles. Tunakwenda kuangazia sajili mbalimbali ambazo zimejiri. Leo asubuhi Clatous Chota Chama ametangazwa kunako mitaa ya Twiga na Jangwani.
Ndio.
Ni impact ipi ambayo Simba watakuwa wameipata nje na ndani ya uwanja, lakini pia impact ipi ambayo Yanga wataipata nje ya uwanja kutokana na sajili ya Clatous Chota Chama?
Kwa klabu kama kubwa unavyomsajili klabu mchezaji mkubwa wa klabu pinzani ni sasa umesajili nuru yao pia na mioyo yao pia. Maanake kwa kisaikolojia utakuwa umewavunja, tunasema umewashinda na pia uwanjani umewashinda. Clatous Chota Chama bila ubishi, bila upinzani inajulikana kama ndio kiungo namba 10 bora kwa kutokea katika ardhi ya Tanzania katika mpira nchi hii. Kwa Clatous Chota Chama ana impact kubwa sana kwa klabu ya Young Africans na klabu ya Simba uwanjani na nje ya uwanja. Ukiangalia uwanjani ndo kama hivyo, mashabiki wamevunjika moyo. Angalia sasa hivi kuanzia asubuhi mashabiki wa Yanga wana furaha. Angalia mtaani huko wameshasambaa, wanabandika bandika picha za Chama kisaini Mwamba Lusaka.
Mwamba wa Lusaka.
Ndani ya uwanja kuna issue ya kuwepo viungo na namba 10 na attacking midfielder, wachezaji wapo wengi kina Pacome Zouzoua ambaye asili yake ni box to box midfielder, lakini amekuwa akitumika namba 10 japokuwa ndio namba 10, ila mara nyingi sana sio mzuri kwenye attack, box to box midfielder kwa mzuri. Pia kuna Stephane Aziz Ki. Na pia sasa kwa Simba ukiangalia kwa miaka 6 ambayo amekuwepo na kuondoka baada ya alipoenda RS Berkane, hata alipokuwepo kuna muda akikosekana kuna kitu kinapungua.
Inapungua.
Simba ni timu inayocheza, ni ball playing team, yani kwamba inacheza muda wote na kitu wanaenjoy ni timu ipaki basi ikae nyuma kuanzia katikati ya uwanja kurudi nyuma, wao waje waanze kucheza mpira kuanzia eneo la katikati kuja eneo kushambulia. Sasa ukicheza na timu ya aina hiyo, kwa nini wanaenjoy? Wanaenjoy kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza kufungua ile defense, zile blocks wanazoweka timu pinzani kwa pasi au kwa uwezo mmoja mmoja, kwa vision ya kuchukua mchenga mchezaji mmoja wawili hivyo. Angalia Simba kuna kipindi kati, kuna muda akikosekana au wale watu walipotea, kwa mfano kina Francis Kahata, Larry Bwalya, Louis Newton, ile kasi ilipotea. Angalia mechi nyingi sana, tuchukue mfano mfupi tu kwenye mechi moja Simba dhidi ya Al Ahly, mechi ya ile ya African Football League iliyochezwa kwa Mkapa pale, ile ya 2-2.
Kwa Mkapa. 2-2.
Unaangalia Al Ahly walikuwa ni rahisi kufunguka, lakini kama unavyojua wale Waarabu baada ya dakika 70 75 kucheza wanakuwa wanaweka kuanzia mid block kushuka chini. Pale unahitaji aina ya wachezaji ambao wanaweza kuifungua hizo block zao. Chama alikuwa muda mrefu sana akiwa akisupport pamoja na Saido Ntibazonkiza, lakini baada ya substitution Chama kutoka, unaona kabisa Simba ilikosa ubunifu kupenetrate katika lango la Al Ahly.
Ahali.
Angalia hata attempts na shots zilipungua. Naam.
Sawa, tukiachana na hilo tunakwenda kuangalia habari nyingine. Simba wamekuwa wakihusishwa na wachezaji wengi sana.
Ndio.
Tetesi ziko hivyo, lakini wamesema leo saa 1 usiku watatoa majina ya watu ambao wanakwenda kusajiliwa. Tetesi ziko vipi kwa upande wa Simba katika kuwataka wachezaji?
Tetesi mpaka sasa hivi ambao ameshatambulishwa mpaka sasa hivi ni Elias Namikawe ambaye ametoka Coastal Union baada ya kukaa kuna vurugu ya baina ya uongozi wa Coastal ni official.
Kwa maana hiyo ni official, sio tetesi.
Na ambazo tetesi ambazo ni deadline mpaka sasa hivi ni Joshua Mutale mwenye umri wa miaka 23 kutoka Power Dynamos. Pia kuna nani yupo Okejepha Augustine kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 20 kutoka Rivers United. Pia inaelezwa Valentine Numa beki wa kushoto ambapo alikuwa anacheza na Chadrack Boka ambaye inasemekana tayari Gildan Yanga kule, naye inasemekana pia kuna vitu ambavyo wamezidiana. Ukimwangalia Valentine Numa ni wote yani Chadrack Boka ni mzuri kwenye kuoverlap, kwenye kuattack na kwenye defense sana sana Valentine Numa ni defensive minded left back pia na muda na mwingine anataka na kutia crosses, lakini kitu cha player cha mchezaji ambacho tunasema kila mchezaji anajua kupiga pasi, anajua kushambulia, kupiga cross. Kitu cha ziada alichokuwa nacho ni set piece taker na pia free kick na mashuti pia ya kupiga. Ni faida kwa klabu ya Simba ambapo amekuwa nayo. Ukiangalia pia kuna beki ingizo jipya ambalo litakuja kuziba nafasi ya Enoch Inonga ambaye ameenda AS FAR Rabat. Tunamwangalia Nathan Idumba Fasika. Huyu ni kiungo, ni beki wakati right back ambao yani right center back ambaye anacheza upande wa kule ambao kwa Enoch Inonga, ambao ni beki ambao wenye footwork nzuri, vision nzuri. Kama unakumbuka mechi ya Tanzania dhidi ya Congo ambapo ilikuwa ni kufuzu mashindano ya kombe la dunia ya mwaka 2022, kuna mechi ambapo Tanzania walipigwa, walipotea kwa Mkapa goli 3-0. Alifunga goli moja Nathan Idumba Fasika na ubora wake ulionekana siku hiyo sana, anacheza vizuri. Ukirejea hata kwenye mechi hiyo utaona ni beki ambaye anatoka kucheza klabu ya Valera ya kule Norway ambaye alikuwa kwa mkopo kutoka na klabu ya kule ni Sport United ya kule South Africa ambayo ipo kwa mkopo. Sasa ukiangalia mkataba wa Idumba Fasika ni mkubwa sana. Uongozi unahangaika namna atakupata kutoka kwa mkopo. Manake inasema na kumpata inakuanzia milioni 700 mpaka bilioni 1. Bado kuna mambo vingi na kuna tetesi pia zinasema Simba kuna source ambayo kutoka Mick Junior anasema Simba kuna harakati pia kuachana naye kutokana na kuwa na maendelezo ya kuwa na injury mara kwa mara.
Mara injury mara kwa mara.
Ukiangalia eneo la striker pia ambapo ni tayari ni Jose Dose Mkwala mwenye umri wa miaka 24 anaye pia katika klabu ya Asante kutoka Ghana, ni Ghana. Msimu huu amekuwa vizuri, amekuwa top scorer na misimu miwili mfululizo amekuwa top scorer. Ni striker ambaye anategemewa. Bado kuna tetesi nyingi sana. Ukiangalia kama sasa hivi ni Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 wa Stade ya Jema ya kule Ivory Coast ambaye ametangazwa kuwa mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast. Ambapo klabu ya Simba inasemekana ishamalizana naye.
Sawa, hizo ni tetesi kwa upande wa Simba Sports Club. Sasa tutakwenda kuangalia tetesi kwa upande wa Young Africans nao ambao kwa sasa wanasema hawapoi hawaboi. Leo tarehe 1 mwezi wa 7 wameshusha kifaa kutoka Simba Sports Club, Clatous Chota Chama. Sasa twende tuangalie wachezaji wengine na kina nane ambao wanatajwa kuweza kusaini pale kunako viunga vya Twiga na Jangwani.
Mpaka sasa ukiangalia kuna tetesi Yanga unaona sasa kwenye maboresho hawana ile fujo ya kusajili kama si yani kuunda kikosi ukiwa wanajazizia sehemu ambazo
zina mapungufu.
Baada ya kuonekana Jonathan Sowah kuja kuziba nafasi, Prince Dube akiangaliwa, na pia baada ya leo Clatous Chota Chama pia baada ya kusaini kuna wanarudi walipoanzia, sababu Engineer Hersi katika sajili za mwanzo ambao alianza kudili nazo alikuwepo ni Chadrack Boka mtoto beki wa kushoto, pia na Olaina. Huyu ni kiungo mkabaji mwenye umri wa miaka 20 Mkongo anayechezea klabu ya Maniema Loto kama Maxi Nzengeli. Pia anahusishwa kuwa deal done na klabu ya Young Africans.
Young Africans.
Kwa sasa hivi Yanga hapana, kwa sasa hivi ni klabu ya Simba. Simba sana wameonekana katika tetesi nyingi sana, hata pia cha kushangaza leo kuna tetesi nyingi sana kubwa, nimesahau kuzitaja hapa kubwa. Kuna kocha pia katika CV hizo tuma ni makocha wengi sana, makocha wawili ndio walipita kwenye mchujo ambao alikuwa ni Steve Komphela ambao baada muda mrefu kuhusishwa na yule ambaye ameshafuta kwa klabu ya Kaizer Chiefs na huyu Abdurrahman Fadlu Davids ambaye ni kocha msaidizi wa Roger wa yule kocha Mjerumani John Nafua wa Mjerumani, naye anahusishwa sasa hivi, ni kocha mwenye leseni ya UEFA license A.
Wa Raja Casablanca.
Anapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, maanake ni wa kucheza pia na kudefense pia. Maanake mtu anatumia 4-2-3-1 anapenda kutumia ile pivot ya kudefense sana, kuwalau beki za pembeni kuattack. Maanake ni mtu ambaye anapenda kuattack kwa kutumia mfumo ya pembeni na viunga.
Beki za pembeni, kwa maana anaua winga, anatumia fullback kama ndio winga.
Na maanake mtu kufanya hivyo ni timu ambayo inacheza sana. Ukiangalia klabu ya Manchester City double pivot, ambapo mara nyingi sana wanatengeneza ile shape ya box midfield ya wawili chini wawili juu, ndio the same applies ambayo inaweza ikatokea kwenye makocha wanatumia mfumo huo. Na pia kubwa zaidi, tajiri bwana Mwinyi kaenda Mohamed Dewji kazama kule Azam wa Bakhresa baada ya kutafuta mbadala walioondoka Clatous Chota Chama, Faisal Salum.
Mohamed. Wa Bakhresa. Clatous Chama.
Na uwezekano mwingi sana kuna mkataba na Faisal na mkataba na Azam, kuna vipengele vya Yanga kuhusiana na Faisal Salum, bado mambo ni moto, lakini hela inaonekana inawekwa mezani.
Bwana Mohamed Dewji yuko tayari kuvunja mkataba wa Faisal Salum pale kumnunua kutokea pale Azam FC kuelekea kunako mitaa ya Simba, Simba Sports Club. Tunatambua kwamba Faisal Salum ana mkataba na Azam FC ambao una kipengele ambacho kinasema endapo atauzwa basi Young Africans wanahitaji kunufaika kulingana na mauzo hayo. Na inasemekana pesa yake sio chini ya bilioni 1.
Kwa tetesi zilizokuwa nayo, kwa sababu mkataba unajua katika klabu za mikataba kwa lakini inasemekana ni hiyo bilioni 1, lakini kwa uhalisia zaidi wa kimkataba kila klabu inapokuwa inauza mchezaji na kwa inaitwa kipengele. Kwa mfano angalia hata Luis Miquissone, pia kuna ya klabu ya Tengo kule ya kule Senegal ambayo pia ilidai Simba fidia ya Pape Ousmane Sakho ndio.
Luis Miquissone. Simba kuhusiana na madai ya Sakho.
Sasa kuhusu bilioni 1, hiyo ni baina ya mkataba wa mchezaji na klabu. Hii lakini kuna hizo ni mambo ambayo yamewekwa wazi kwamba Yanga inahitaji bilioni 1. Yeah, lakini inasemekana kwa value aliyokuwa nayo Faisal Salum haifiki hiyo bilioni 1 mkataba.
Faisal. Sawa, hayo ni maneno kutoka kwa Ayman Jamal ambaye anatuchambulia vizuri kuhusiana na matukio haya ambayo tumeweka mezani na kuyajadili kwa leo hii. Mpaka kufikia hivi sasa Sports Smiles haina la ziada. Ulikuwa nami Heri Abdalla, lakini pia bila kumsahau Ayman ambaye ametupitisha katika uchambuzi makini kabisa wa matukio haya ambayo tumekuletea mezani leo hii. Bye bye, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment YouTube channel yetu ya Chivihi Media. Daima sisi ni wewe. Tufuate Facebook, Instagram na TikTok, jina ni moja tu, Chivihi Media. Kwa heri kwa sasa.